Karibuni tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 22 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 hadi wa 27. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu." Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidika nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii Yesu Kristo anapenda tutafakari jambo kuu la kumfuasa yeye. Tunapokuwa tunamfuasa Yesu Kristo tunapaswa tusimuige Mtakatifu Petro ambaye kwa namna moja au nyingine Mtume Petro alikuwa kimbelembele. Mtume Petro hakuwa ametulia. Mara kwa mara alikuwa anajipendekeza kwa Yesu Kristo, akimpa pendekezo hili, akimpa pendekezo lile, au akijaribu kumrudisha nyuma kwenye matakwa yake. Lakini tukumbuke pia kwamba Mtakatifu Petro hakuwa mkamilifu. Hata tuliosikia Jumapili zilizopita, Mtakatifu Petro akimkiri Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, ni Masia. Yesu alimwambia, hili hujalisema kwa akili yako mwenyewe, hujalisema kwa nguvu zako mwenyewe, ila Mungu amekufunulia au umefunuliwa kutoka juu. Kwa hiyo Mtakatifu Petro mbali na kupatia lile jibu Yesu alipouliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Na yeye akakiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, ndiye Masia ajaye. Mbali na kupatia hilo jibu, hakumfanyi Petro kuwa mkamilifu, hakumfanyi Petro kuwa mtu ambaye amekuwa huru sasa na makosa au dhambi, au tuseme hivi kumwangusha Yesu Kristo na kutokutenda kulingana na matarajio, kwa sababu yeye alikuwa ndo mkubwa wa mitume na Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Baada ya kusema hilo, halikupaswa kumpa Petro maujiko, kumpa Petro sifa, kumpa Petro kujiona kwamba sasa madamu nishapewa mimi usukani, kwa hiyo naanza sasa kuact, tuseme hivyo. Sababu Yesu alisema yale maneno Jumapili tuliyosikia kwamba akimkiri Yesu Kristo, Petro anaanza kujiona kama tayari ni kiongozi, kwa hiyo anaanza kuchukua majukumu ambayo hata sio ya kwake. Yesu Kristo anasimulia, anaongea, Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake kuwaeleza kwamba nitateswa, nitakufa, lakini nitafufuka. Hawa mitume akiwemo Petro, hasa Petro kwa kimbelembele chake, katika mayote aliyoongea Yesu Kristo, aliongea kwamba mwisho kuna ufufuko, maana kuna kushinda mauti. Petro hakushika hilo, anashika la kwanza tu kwamba nitauawa, nitateswa, nitauawa na kadhalika. Afuate lile jingine, kwamba anachagua lile la kwanza ambalo ni baya, akitaka kumwonyesha Yesu Kristo kwamba nataka ni vizuri tupambane na hili ambalo ni baya, lakini angalia lile zuri la kuja baada ya baya, maana ufufuko. Anajaribu kuongelea kwenye hili, anasema la hasha Bwana, hatutaruhusu hilo wakuue. Na Yesu Kristo hapa anaongea kwa ukali kidogo, anamwita shetani. Shetani kwa lugha ya Kiebrania manake mpingaji, au tungesema mpinzani, au yule anayepinga kitu ambacho Ni kizuri, anakuwa ni anaitwa shetani. Ndio maana shetani ni ule mwovu, anapingana na mambo mazuri ambayo ni Mungu anayapenda, upendo, msamaha, kusaidiana na kadhalika. Yote hayo shetani anayapinga. Kwa hiyo shetani manake ni mpinzani wa Mungu, mpinzani wa mradi wa Mungu, mpinzani wa mapenzi ya Mungu, mpinzani wa matakwa ya Mungu hapa duniani, mpinzani wa kila jema ambalo anafanya mwanadamu, anataka kumpeleka kwenye kufanya yale yasiyo mema. Kwa hiyo Yesu anamuita kabisa Petro shetani, ikiwa maana kwamba nenda nyuma yangu we shetani, manake nenda nyuma yangu we mpinzani, nikiwa kwamba jifunze kutoka kwangu, kwenda nyuma ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka kusema kwamba yeye ndiye kiongozi, sisi wengine wote sisi ni kama vyombo tu tunatumika ili basi wokovu uweze kuwafikia watu wote, ili neema ya Mungu iweze kuwafikia watu wake, ili basi yaliyo mema au majibu ya sala za watu ziweze kuwafikia watu. Sisi ndo tunatumika kama vyombo, lakini ambaye anaongoza njia, ambaye ndio mtendaji mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe. Wengine wote tunafuata nyuma. Ndio maana anasema yeyote anayetaka kunifuata lazima abebe msalaba wake, ajikane mwenyewe, anifuate na kadhalika. Kwamba daima yeye yuko mbele, yeye ndio mfano, yeye ndio kiongozi, yeye ndio mwamuzi. Sisi wengine wote tunamfuasa. Kufuasa maanake tunajifunza kutoka kwake na tunafanya kama yeye anavyofanya. Yeye anakuwa ni kielelezo kwetu. Kwa anamwambia Petro rudi nyuma, kwamba nifuate nyuma, kwa sababu hiyo ndo nafasi yako. Lazima mimi niwe mbele uweze kujifunza kutoka kwangu, mimi ndo mwenye mamlaka. Petro kama nilivyosema, kibinadamu, baada ya kuwa ameitwa Bwana, wewe ni mwamba, juu ya mwamba nitajenga kanisa na kadhalika, nataka kujionyesha kweli yeye ni mwamba, kuanza kumtetea Kristo na kadhalika, kumbe sivyo. Kristo anamwambia no, wewe utakuwa daima nyuma yangu, maana unafanya yale ninayoagiza mimi, unafanya ninayoelekeza mimi, mimi ni kielelezo. Na kweli anaanza kufundisha mapema, kanisa daima lina Kristo kama kichwa. Kristo ndio kichwa. Wengine wote sisi ni mwili tu, ni sehemu ya tuseme viungo vinavyofanya hiki na kile, lakini kichwa ni Kristo mwenyewe. Wengine wote tunabidi tuwe nyuma ya Kristo. Kwa hiyo ni mafundisho mazuri haya ambayo tunapata Jumapili hii. Popote pale tulipo, tutambue kwamba Mungu ndo aliyetutuma hapa duniani kwa ajili ya kufanya jambo lile ambalo tunalifanya. Kazi tunayoifanya ni sehemu ya utumishi wetu hapa duniani. Tutambue kwamba mbele yetu kuna Mungu, mbele yetu kuna Yesu Kristo ambaye ndiye kiongozi, ambaye ndiye mwanga, na sote tunaalikwa kutenda kulingana na maelekezo yake. Tunaalikwa kutenda kulingana na mifano yake, tunaalikwa kutenda kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tusijiweke sisi kama ndio protagonist, au tuseme sisi ndio mahero au ndio wahusika wakuu. Sisi sio wahusika wakuu, sisi ni wasindikizaji, lakini wasindikizaji ambao ni watendaji, kwa sababu Yesu Kristo ameamua kushirikishana nasi utendaji wake ili nasi tutende kama watoto walelewa wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu, sisi tumepata hiyo hadhi ya kuitwa wana wa Mungu kwa sababu yake. Kwa hiyo yeye ndiye anatutangulia na sisi tunafuata nyuma, manake kwa kujifunza kutoka kwake, kwa kufanya anayoagiza yeye, kwa kufanya anayofanya yeye, kwa kufuata mfano wake na kadhalika. Popote pale tunapokuwa, mara nyingi tukisifiwa, wanasema mgema akisifiwa tembo hutia maji. Tunaposifiwa mara nyingi tunaanza kuzidi kipimo. Mtakatifu Petro alikuwa na hii shida na alikuwa anazidi kipimo, na Yesu Kristo daima zote alikuwa anamrudisha chini, anamwambia tulia, nafasi yako ni hii, na tafadhali inabidi uwe makini na mwaminifu kwenye nafasi yako. Mimi ndiye niko mbele, mimi ndio kiongozi, mimi ndio mwanga, mimi ndio mfano, mimi ndio kiongozi wa kweli ambao naongoza jahazi lote hili. Wewe ni mtendakazi wangu, nimekuweka tuwe kama mkubwa, maanake wasimamie wenzako na kadhalika, lakini mbele nipo mimi, kiongozi halisi ni mimi mwenyewe, anayeonyesha njia ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo nyuma yangu, nyuma yangu. Sote tunaofuata Yesu Kristo na aliko kumfuata nyuma, maanake yeye ndio aonyeshe njia na sisi tunafuata. Lakini tunaalikwa kumfuata pamoja na matatizo yetu. Kwa hata Petro pamoja na shida zake, shida za ambazo anazo za kimbelembele, alafu baadaye hata Atamkana Yesu mara tatu na kadhalika. Hata hizo mambo, beba tu, mwelekee Yesu, mfanye awe mbele yako, akuongoze njia na atakuokoa na zaidi pia atakuangazia uweze kujua njia sahihi. Hamna ambaye ameandikiwa kwamba atakuwa mbaya maisha yake yote, mdhambi maisha yake yote. Kuna swala la kuongoka, hata kama ni dakika ya mwisho, kama yule mwivi aliyeongoka pale msalabani, Yesu akimwambia hakika leo utakuwa na mimi katika paradiso. Tujitahidi basi na sisi katika maisha yetu tumweke Kristo kama kielelezo, Kristo kama kiongozi, Kristo kama mwanga wetu, atutangulie mbele nasi tufuate kutimiza wajibu wetu vizuri kama Wakristo, lakini kama wananchi, manake wananchi wa nchi fulani tuna majukumu, tuna wajibu tunapaswa kutimiza kama wanashirika, sisi ambao ni watawa, kama mapadre wa jimbo au wa mashirika, watu wa kila rika kwa nafasi yake anaalikwa kumweka Yesu Kristo kama kiongozi, kama kielelezo, kama mwanga, alafu atuonyeshe njia ya kufuata. Sisi kama wahujaji hapa duniani, ili kujua njia tunamhitaji Yesu Kristo, ili kuona njia tunamhitaji Yesu Kristo, na ili kufanya chaguo lililo sahihi inabidi kuangalia Yesu Kristo alingechagua lipi, Yesu Kristo angalifanya nini. Kumbe yeye ndiye hero, yeye ndiye protagonist, sisi wengine wote ni watendakazi tu, na kama watumishi tusiokuwa na faida. Tutambue hiyo nafasi yetu katika harakati zetu hapa duniani za kuelekea ufalme wa mbingu au kuelekea ufalme wa milele, kuelekea uzima wa milele. Kila mmoja kwa nafasi yake akitambua kwamba Kristo ndiye kiongozi. Niwatakie Jumapili njema. Mungu awabariki sana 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 sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Macho enewe